Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Watukufu wa Islam, sintokuwa na mazungumzo marefu kwa kuwa leo ni siku ya Ijumaa na muda umerepa, isipokuwa nitaka nikufikisheni ujumbe. Ulimi ni wangu, lakini maneno ni ya mufti, kiongozi wa Waislamu nchini Burundi. Alitualika watu kadhaa kutoka katika msikiti huu
Ili tushirikiane na Waislamu wengine wa misikiti mingine ili tupate ujumbe wa kukuleteeni Waislamu ambao ni ahlul jamaa wa msikiti huyu Masjid Kasam. Mufti alianza kwa kutupa bilan ya miezi 4 ambayo yuko kwenye utawala wake. Alituambia ya kwamba alipochukua utawala, alipofikishwa madarakani, Waislamu, Shekhe, Mungu akulipe kila la kheri. Allahu Akbar. Alikuta ndani ya kesi ya Waislamu, ndani ya konti ya Waislamu franka 4500 Waislamu, 4500 ndiyo alikuta ndani ya kesi ya Kiislamu, kesi ya COMIBU. Akatuambia, lakini laiti leo mkiniambia niache kazi hapa, mufti hatukutaki, tunataka mwingine, atatuachia milioni 15 ndani ya kesi ya Kiislamu. Takbir. Lakini sio hiyo milioni 15 kulinganisha na mambo ambayo mufti amekwisha yatengeneza, wallahi anastahili sifa, kwa kuwa mufti amekuta kigega kiko na 4500, amekuta biro ya Kiislamu COMIBU haina kiti cha kumkaribishia mtawala yoyote yule, mgeni yoyote anayekuja kutembea pale, hakuna kiti. COMIBU imefanya juhudi ya kufanya komande ya viti ku GTS, mote mnapajua pale chini ya kwa Sioni. Viti vimeigharimu 48 milioni, milioni 48. Na hizi pesa COMIBU imekwisha kuzilipa, hawadaiwi. Allahu Akbar. Sio hapo tu, COMIBU ina gari mbili zilikuwa ndani ya pori, kama zilikuwa zilishindikanaga kutoka, sababu ushuru wa hizo gari mbili ilikuwa inatakiwa milioni 40 kama na mbili. Lakini kwa juhudi za mufti na wenzake wenyewe wanashirikiana, wamekimbia kunako utawala na hivi na kadhalika, alhamdulillah, zile gari wamezigomboa kwa milioni 22. Allahu Akbar. Na hizo gari ziko kubiro ya COMIBU pale, yoyote anayetaka kwenda kuziona ziko pale. Waislamu, COMIBU chini ya utawala wa mufti ameweza kuwavisha watoto wa yatima 2000 nguo za laidi. Hiki kitu kinafahamika. Watoto wa yatima 2000 wamevikwa nguo za laidi. Usiniulizi pesa ngapi, hakuzisema. Sio hiyo, waimamu wote wa misikiti yote ya Bujumbura, misikiti Gitega, Rumonge, Muyinga, Nyanza-Lac, Rugombo na pengine, wote walipewa futari na tuliona sisi wote kwenye makamera zilikuwa zinaonesha. Kwa hiyo hii ni kuonesha juhudi ambayo ameifanya ndani ya miezi 4 ili atupe ujumbe tukuleteeni nyie ndani ya msikiti huyu. Pale pana jengo lipya la Waislamu, jengo la COMIBU. Ni jengo la umoja wa Waislamu nchini Burundi. Ni kama jinsi shekhe amesema, muwanja ule sio wa association, Sio wa mtu, ni wa Waislamu wote. Kama vile ile ofisi inajengwa pale ni yetu sote Waislamu. Kumbe tunatakiwa kufanya nini? Kuwajibika. Kwa hiyo ametuomba watu wa msikiti huyu, ahlul jamaa wa msikiti huyu, kama na wengine wote vile wanavyofikisha kwenye misikiti mingine wakati huu, tujifundishe namna gani ya kuweza kuchangia na sisi kule, japokuwa kwa mwezi mara hii mara moja. Ndio maana tunawaomba viongozi wa huyu msikiti waweze kuandaa mikakati, shura ambayo tutayokubaliana sisi wote namna gani tunaweza tukakusanya, japokuwa kama ni fera beto moja, kama ni fera beto 20 kwa mwezi, tutazipata vipi? Tunawaomba viongozi wa msikiti huyu watusikie kwamba watuachie siku mbili ndani ya wiki, labda tusichangi na Ijumaa kwa kuwa Ijumaa ina mambo mengine. Watupe siku mbili za kuchangia chochote kile kitachokuwa kimepatikana ili tuwakilishe kwenye jengo la Waislamu. Na sio hiyo, katika shura pia tutaomba wale watakaohudhuria waweze kuunda kamati ndogo ya kuweza kuwapitia wale wakina mama wenye kuchoma mihindi barabarani, wenye kuuzisha karanga, wenye kupika chapati. Sote tujumuike katika jambo hili ili ile nyumba iweze kukamilika kwa nguvu za Waislamu. Namuona shekhe wangu yuko pale, Haji Hassan. Yule ni mtu maarufu sana, ni mtu mzuri sana mwenye kwa dini. Alianzisha yule mradi hapa Kanyosha, tujue tuko wangapi kwanza, kitu ambacho mikoa mingine walishagamaliza siku nyingi. Tujue tuna wajane wangapi wanahitaji kusaidiwa, wengine walimaliza. Tujue tuna watoto wa yatima wangapi, wengine walishamaliza. Nikikwambia kule Muyinga, Muyinga par exemple, sisemi kwa John kwa na mufti. Muyinga taxi velo wa Muislamu kama amekuja Ijumaa anajua kwamba nadaiwa mchango wangu msikitini, anaacha hela kama ni 100, kama ni 500 wamekadiriwa, anaacha. Motari anajua zenye ataacha. Kila mtu sawa na uwezo wake na kazi anayoitumika anachangia katika maendeleo ya Uislamu. Sisi tumelala, tumeweka mikono, tumekunja mikono. Ndio maana akija mjanja, nguvu tumekazo zitumia, mjanja anachukua anaondoka. Hebu fikiria hizi milioni amekusanya mufti dans 4 mois, mu miezi 4, waliomtangulia Mwenyezi Mungu awasamee. Si wajije wallahi. Si wakati kesi kwa na mimi na yangu mazito. Lakini kama tukikamata tuweke mbele ya macho ndani ya miezi 4 kama ameweza kukusanya milioni 100, eske wenye walikaa kuutawala miaka 5 miaka 3 walishindwa kukusanya milioni 50? Walishindwa kufanya fondation? Walishindwa hata kuweka zege ingine kwenye ile biro basi ikasafishwa? Kumbe tunatakiwa kujituma. Tujitume na nini? Tufute ile hisia mbaya tuko nayo muservo. COMIBU ni wezi, COMIBU wanazulumu hela, COMIBU no, ile ilikwisha, ilikwisha. Rwagasore injungu y'u Burundi alituachia hadisi ambayo sio ya mtume wala sio aya. Nitaisema mkifaransa juu nilipokeaga hivyo hivyo. Aliacha anatuambia hivi: vous nous jugerez à nos actes et votre satisfaction sera notre fierté. Mutatuhukumu kwa yale ambayo mtayaona matendo yetu tunayoyafanya. Evre zile tunazozifanya ndio mtatuhukumu. Pindi mtafurahia yale tumekayo yafanya, na sisi tutafurahi tujigambe kwamba tuliweza. Na kweli huyu mufti tuko naye kwa huyu wakati ni nchungu ya Waislamu, ni ero ya Waislamu. Na Waislamu tumuombee dua kwa kweli aendelee sawa na gisi alivyo, Mwenyezi Mungu amuongoze. Waislamu, kwa uchache ni hayo nimekufikishieni. Wabillahi tawfik. Kamati ya msikiti au viongozi wa msikiti wale wenye kusimamia shura, hili jambo ni jambo lao. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.